Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji,
Ojaga jaga.
Jogoo la Jiji, Jogoo la Jiji.
Yaani tunataka kuelewa vizuri, yani hapo, yani anapitia wakati mgumu. Nini yani maana yako mjomba? Inamaanisha kwamba upoteaji wa mtoto wetu chanzo kikubwa ni nini?
Jinsi mnavyoishi kuna watu hawapendi, na hii ndio imesababisha mpaka kupotea kwa Kijani. Ila tu niwaahidi, nitahakikisha na nitapambana, Kijani atarudi. Ila nawaomba msifanye kitu chochote, mniachie mimi. Nadhani mmenielewa. Kwa sababu sehemu alipo anapitia matatizo kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba hili swala mniachie mimi, nijue jinsi gani ili niweze kumrejesha.
Mjomba, huyo mtu ana ugomvi na sisi katika familia yetu.
Nataka uniambie mdogo wangu yuko wapi?
Mimi sijui.
Hivi unakisikia unachokiongea? Inawezekana vipi ukawa hujui kwa yule ni rafiki yako kutwa kuzurura wote? Wewe si ndo mshauri wake mkubwa wa kumfanya yeye atoroke hapa nyumbani?
Hapana.
Alipo mdogo wangu wewe unapajua. Nataka uniambie mdogo wangu yupo wapi?
Mimi sielewi.
Una uhakika? Wewe mtoto wewe, nitakufanya kitu kibaya ambao hujawahi kufanya toka umezaliwa. Hapa namtaka mdogo wangu. Na kuruhusu uondoke. Ulichokiona na ulichokisikia kuhusu mimi, si ushajua uhalisia wangu? Nisikisikie kwa mtu mwingine yoyote. Sijui umenielewa? Yaishie hapa hapa. Na siri ikivuja, nitahakikisha unakuwa bubu mpaka mwisho wa maisha yako. Yaani wewe namaanisha unaingia kaburini ukiwa uongei. Sijui umenielewa?
Sonia, nimekuja hapa ni yangu nikwambie ukweli tu. Na sio nikudanganye. Najua jinsi gani unavyojisikia mtoto wangu. Hata mimi pia ingenikuta hivyo hivyo jinsi unavyojisikia na mimi ningejisikia hivyo hivyo. Lakini kwa maamuzi uliochukua, yani najisikia maumivu tofauti na jinsi unavyojisikia. Sonia, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Na unajua jinsi gani nimekuhifadhi katika moyo wangu. Unajua jinsi gani au unajua mambo gani ambayo tulipotoka mpaka sasa hivi tulipofika. Ni hatua kubwa Sonia. Na sikuzani au sikufikiria kwamba utaongea maneno kama yale. Hivi Sonia, hivyo hakunikataa mimi kweli? Sonia, mimi naomba hayo maamuzi uweze kubadilisha. Naomba hayo maamuzi uweze kubadilisha, tuweze kuwa tena pamoja. Of course unanipa mimi wakati mgumu. Yaani unanitesa. Unaniweka katika mawazo, unaniweka katika fikra ambazo mimi hata mwenyewe sikuzania kama zitakuwa hivi. Halafu chengine, mimi Zama sikuwa naye katika mahusiano. Lakini katika hali tu ya kulinda mahusiano yangu mimi na wewe. Isitoshe huo ni upendo wangu mimi. Yaani huo ni upendo wangu mimi nilokuwa nao.
Yaani inawezekana vipi mpaka anamchukua Kijani? Yaani sijaelewa vizuri hapa imekuwaje yani?
Hebu acha pressure. Mithali mjomba akasema hili jambo tumwachie yeye, basi tumwachie yeye. Na tunapokuwa na fikra zingine, kuweka mawazo mengine, itasababisha sasa akili ya kumtafuta mtoto isiwepo, tukaanza kulumbana mimi na wewe. Mjomba, sisi tumekuelewa vizuri. Lakini tunachokuomba tu jitahidi, maana sisi kama wazazi tunapitia wakati mgumu sana. Lakini kikubwa tunachokiomba kutoka kwako, basi upambane vizuri kumhakikisha mtoto wetu anafanya anapatikana, kwa sababu sisi wazazi hatuna amani. Tumezoea kuishi tukiwa na mtoto wetu pembeni. Tuko tunalala tunajua mtoto wetu naye yupo, lakini hatuko naye. Basi pambana iwezavyo, iwezekanavyo, aweze kupatikana mtoto wetu, aweze kurudi nyumbani na sisi ya faraja iendelee kama zamani.
Ah, sawa.
Na ukiendelea kufanya upuuzi nitakumaliza kabisa. Na hata wewe Shunu mwenyewe asijue, sijui umenielewa? Toka! Toka!
Mbona kulitafuta sa umelipata kwako sawa, minalia we kwako naona sawa. Kweli sikio la kufa abadan lisikii dawa,
Mimi naamini wanawake ndivyo walivyo. Maana mwanamke akijua kama unampenda, basi ndio huwa fimbo ya kukuchapia.
Mimi siamini hivyo kama unavyoamini wewe. Mimi naamini mwanamke unavyokuwa wewe na yeye anakuwa vile vile. Umeona bwana ndugu yangu, ngoja nikwambie jambo. Najua unapitia changamoto nyingi sana katika mapenzi. Kwa hiyo ndugu yangu, ili swala mimi nataka niliweke sawa. Sonia karudi.
Amerudi?
Na hii ni nafasi kubwa sana kwako kulipiza kisasi.
Nini unamaanisha?
Wewe si ushawahi kuniambiaga sana. D ushamuelekeza sana. Kwa mdomo na mixer kutaka kumkanda. Umeona bwana, hataki kuelewa. Baada ya kukutana naye Sonia, nikaipata plani. Mimi naona wazi kabisa uwe na mahusiano na Sonia.
Kwa sio mjomba. Yaani inawezekana vipi mimi nikawa na mahusiano na Sonia?
Nilikuwa nasumbuliwa na kila mtu. Na laiti ningelikuwa sio mwanaume sahihi, hata leo hii hapa mimi usingeniona. Mimi zama nilikuwa naye tu katika mahusiano ya kulinda penzi lako wewe. Nilikuwa naye katika mahusiano ambayo ya kuzuga watu tu wajue kwamba jinsi gani ninavyokupenda, hiyo yote kulinda penzi lako wewe. Alafu isitoshe Sonia, usichokielewa ni kitu kimoja. Mimi nakupenda sana. Nakupenda katika moyo wangu, katika maisha yangu yote. Sijawahi kupenda kama ninavyokupenda wewe.
yananiumiza,
Sijawahi kuwa na mwanamke yoyote ambaye amenishawishi kwa chochote. Na nimekusaidia kwa mengi.
yananiumiza.
Alafu isitoshe pia umenikosea na wewe pia vitu vingi, lakini nimekusamehe. Ila mimi kosa langu dogo, kosa langu dogo, wema wote nilofanya kitu kidogo tu Sonia
Ah, ah,
mimi sikubaliana na maamuzi yako. Inawezekana.
Umemaliza au?
Hilo sio jibu la kuniambia mimi kwamba nimemaliza. Mimi natarajia labda utaanza kusema kwamba umenisamehe.
Mimi na wewe upendo ulishakufa toka siku ile pale. Labda nikukumbushe kitu. Mimi na wewe tulikuwa wapenzi zamani, lakini sio sasa hivi. Na kuanzia leo sitaki kuona.
Sonia! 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 Sonia!
yananiumiza,
Nimesema nakupenda. Na sitaki nisikie kauli zako hizo. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Na hata majirani wasikie kwamba jinsi gani ninavyokupenda. Uwazime ukanifanyia vitu kama hivyo Sonia. Unachukuliaje? Chukuliaje? Chukuliaje? Chukuliaje?
yananiumiza.
Hebu nyamaza kauli zako unazoongea. Hivi unajua jinsi gani mimi ninavyoumia?
Yaani huwezi amini, nimemtafuta huyu mtoto kote sijampata. Hivi kaka katoto kajinga sijui katakuwa kameondoka kweli? Yaani nashindwa kumuelewa kabisa Shunu anafikiria nini.
Wa kupotelewa na mtu, si ndio? Siku zote nimekupa kazi ya kumleta yule jogoo tumrudishe katika umbile lake, arudi kwao, umekuwa ufanye hivyo. Sasa unavoteseka wewe ndo kama anavoteseka Panda.
Yaani Mpelembe, kwa nini unamjali sana Panda? Ili nalolizungumzia hapa ni mdogo wangu mimi. Na mimi nikiwa kama kijana wako, inabidi unisikilize basi na mimi. We kila muda Panda Panda.
Mimi Panda hawezi kunifanya chochote, sio hapa tu duniani, hata ulimwengu mwingine nipelekwe mimi na yeye. Lakini shida yangu mimi wewe,
Kwa hiyo hii vita inahusisha maisha yangu, si ndio?
labda nikwambie tu kitu kimoja, mdogo wako ninaye mimi.
Jogoo la Jiji.
Kumbe Shunu naye, yaani hangaika kumtafuta kote huko, kumbe Shunu yupo mikononi mwako. Si ungeniambia tu mkuu wangu.
Shunu.
Wako huyo. Nitakupatia mdogo wako lakini kwa masharti.
Unatambua kabisa yule mimi ni shemeji yangu na namheshimu sana. Ha? Leo hii mimi nitengeneze mahusiano na Sonia? Hilo haiwezekani ndugu yangu.
Ili swala rahisi sana, tena rahisi sana ndugu yangu. Wewe mwenyewe si unanielewa? Mimi Difield.
Ila mimi na Sonia ni watu ambao tunaheshimiana sana. Hajawahi kunivunjia heshima, sijawahi kumvunjia heshima. Unadhani inaweza kawa rahisi mimi nikatengeneza mahusiano na Sonia?
Wewe usiwe mjinga. Dawa moto ni moto. Unaiona hiyo? Hiyo dawa moto ni moto. Masuala ya kuheshimiana achana nayo. Yule Sonia mimi namweza vile vile A to Z. Mimi namudu, anisumbui, mimi kiungo katikati pale nanimbulika. Hilo swala jepesi sana.
Basi sawa, mimi nakusikiliza wewe. Tunavyoendelea, kila kitu ambacho wewe utakachonielekeza ndicho nitakachokifanya. Nakusikiliza wewe mwanangu.
Wewe niachie mimi.
Au vipi?
Hilo swala dogo sana ni.
Basi sawa.
Au vipi?
Wewe zombi.
Haujui?
Basi baridi imeisha hiyo.
Hamna noma.
Wewe unataka kuniambia mimi maneno kama hayo? Una maana gani kusema kwamba mimi sina mpenzi? Wewe ni nani yangu sasa?
Kumbe wewe ni mjinga eh? Sasa sikiliza nikwambie. Si ulikuja na njia hiyo? Naomba uchukue vitu vyako urudi na njia hiyo. Kuhusu masuala ya mapenzi mimi na wewe yalishakufaga. Yaani sahau kuhusu mimi na tena sitaki nikuone hapa. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Fanya mambo yako. Sasa hivi mimi na maisha yangu. Sijui umenielewa? Sitaki usumbufu na sitaki unisumbue.
Sonia. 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 Mimi naelewa. Naelewa. Kuna mtu anakupa jeuri wewe. Ila sawa. Nakwambia sijaishia hapa, sijaishia hapa. Nitakupenda na nitakupenda tena na sikuachi. Ongea vyovyote unavyojisikia. Naondoka, ila huyo anakupa jeuri nitamtafuta kwa hali na mali. Na nakwambia hivi, huu mguu hautoishia hapa kuja hapa. Nakupenda.
Kweli sikio la kufa abadan lisikii dawa. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni nikikumbuka zamani.
Kwa nini? Haina kwa nini. Janeti, ninakupatia siku tatu. Siku tatu mlete jogoo wa watu tumrudishe katika umbile lake, arudi kwao. Na la sivyo nitamchukua mdogo wako, na nikimchukua hautampata milele. Nitabadilishana mimi na panda. Uwezo huo ninao, na uwezo tu pia wa kumgeuza ushuru mdogo mimi anishindi. Namgeuza na kwa mvulana anaenda kwa panda.
Mbona nyama ya mwaka huu imekuwa ngumu sana kuila na imekuwa ngumu sana kuipata. Yaani kila nikiingilia huku mambo ni yale yale. Kila nikifanya hivi mambo ni yale yale. Da!
Mwana kulitafuta sa umelipata kwako sawa.
Mchukue mdogo wako, nendeni. Hayo mambo mengine tutayazungumza.
Jogoo, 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 jogoo la jiji, jogoo la jiji, ah, jogoo la jiji, jogoo, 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 jogoo la jiji.
Unataka kuniambia nini labda?
Nisikilize shoga yangu Sonia, nikwambie. Yaani mimi nimekuja hapa nikwambie ukweli wote. Mimi na Dia hatuna mahusiano yoyote. Alafu Dia alinifuata kwamba tuweke mahusiano fake kwa sababu tulinde mahusiano yako wewe na Di.
Mahusiano feki eh? Basi endeleeni kufanya hayo mahusiano. Hapa kimekuleta nini?
Nisikilize shoga yangu. Hamna binadamu asiyekosea. Sawa basi mimi nimekosea. Naomba unisamehe.
Alafu sikia nikwambie wewe. Wewe mtu akikuangalia hivi unajifanya kama hauna hatia vile, kumbe wewe ni ndo shetani wa kwanza. Umesikia? Sasa sikiliza nikwambie. Mimi kuanzia leo hii mimi na wewe hatuna ushoga. Yaani ushoga nimeuua leo. Nimeua tangu nilipojua kwamba wewe unatembea na D. Sijui umenielewa?
Nadhani umesikia sasa.
Na akili yako imechanganywa na imeelewa. Sijui umenielewa? Na umesikia kila kitu. Hapa nilipo na wewe sina haja kujieleza sana, kwa sababu jibu unalo la maswali yako yote. Ulikuwa unaniona kama mpumbavu dada yako kila nikikwambia kuhusu kuku. Sasa umejionea eh? Ushajua kila kitu, si ndio? Sasa kilichobaki, kaa utulize akili. Sasa hivi hatufanyi mambo ya kitoto. Sasa hivi utoto wote uache. Mpelende alichoongea hajakosea. Yule kuku ni muhimu sana kuliko maisha yako na maisha yangu pia. Au mdogo wangu anataka ufe? Unataka mimi nife? Mpelende kama alivyosema anamaanisha tuna siku 3. Wazungu wanakuambia 3 days za kutetea maisha yako. Maisha yako yapo mkononi mwako mdogo wangu. Si umenisikia? Sikwambii ili ujutie sana au sitaki kujutia. Sawa? Kwa amani tu mdogo wangu, tutafute kuku kokote alipo tumpelekee Mpelende.
Hivi ni mwanamke gani? Kila siku unapenda kunizalilisha kwa nini? Angalia mavazi yako jinsi unavyo, niangalie mmeo. Kwa nini unapenda kunizalilisha? Ulivyokuwa huna aibu. Unatoka paka huko kabisa barabarani. Mimi sipendi hayo mavazi ambayo unayavaa. Sipendi hizo tabia ambazo unapenda kunizalilisha mke wangu. Vipi?
Hivi we baba, unajisikia unachokiongea au unaongea tu na babwaja babwaja? Kwa mimi nimekutoa nje uje uangalie mazingira au uje kunipangia jinsi ya kuishi? Sasa naomba unisikilize kwa umakini, maana akili zako umezifungasha kwenye tumbo lako. Kwanza najuta wazazi wangu kunipatia mwanaume mwendo azimu kama wewe. Mwanaume mzuri ni yule ambaye anashirikiana na mwanamke wake kwa kila kitu.
Sonia, usifike mbali. Mimi na yeye ni marafiki. Yaani Dindo atufanye tuvunje urafiki wetu? Basi sawa, afadhali ningekuwa natembea naye. Hapana, mimi sitembei naye na sitaweza kutembea naye. Mimi naamini yule ni shemeji yangu na namheshimu kama shemeji yangu. Basi kama kuna mtu amekwambia hivyo vitu, havipo kabisa. Jaribu basi hata kuchunguza. Kwani unakurupuka mama yangu?
Mimi na wewe urafiki basi nimeua. Kama unataka kuondoka nenda, kama hutaki naondoka mimi.
Kweli sikio la kufa abadan lisikii dawa. Nishapoteza muda, mapenzi yananiliza, yananiumiza moyoni.
Kwani dada, kwani kuku alikuwa ni mtu?
Hilo ni jibu. Hilo ni jibu, sio swali. Sijui umenielewa.
Kwani dada, kwani wewe na Mpelende ni wachawi?
Subiri, naomba usiniulize maswali ya kunikomoa. Sawa? Kilichobaki ni kutafuta kuku tu. Hayo mengine hayakuhusu.
Ina maana maneno aliyoniambia Seni ni kweli. Kumbe dadangu ni mchawi. Kumbe yule kuku alikuwa ni binadamu. Inabidi nifanye kitu ili tu niokoe uhai wangu.
Jogoo la Jiji.
Yaani shemu, kwa uamuzi uliochukua sija kupinga kabisa yani. Maana ni uamuzi mzuri sana wa kuachana na Di. Kwa sababu hata ulivyofanya yale maamuzi, nilipomfikishia Di yani hakuwa na muonekano wowote wa kuonyesha kwamba ameshtuka na lile jambo. Inaonekana kwamba kwako alikuwa kama tu ana save nafasi na si kimapenzi zaidi.
Ndio hivyo shemu, nashukuru kwa kulielewa hilo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unafikiria nini? Maana kama unavyojua Di anaweza akatumia mbinu nyingi kutaka kurudisha mahusiano. Anaweza akaja hata na gari hapa akabaki.
Huyo Di hata aje na nini, hata na aje na hilo gari ambayo wewe unalisema, mimi siwezi kumsamehe. Yaani siwezi tu. Mimi naona nitakaza zaidi ya Kajala kwa Harmonize.
Okay Shem.
Ila samani kwa hiki nitakachokuomba, nikushauri kitu.
Haina shida shemeji.
Waswahili wanakuambia hivi, ni ngumu kukisahau kitu endapo kama hauna kitu. Yaani namaanisha kuwa ni ngumu kumsahau D hali ya kuwa ukiwa hivyo ulivyo, yani namaanisha ni single girl.
Sijakuelewa shemeji, una maana gani?
Yaani ninachomaanisha shemeji yangu, si kwa ubaya, ni kwa ajili ya kutengeneza jambo jema. Kama unavyojua mimi shemeji yako siwezi kukushauri jambo baya. Lazima nikae na wewe nikupe ushauri mzuri. Mimi ninachoshauri kwa huu muda ambao ulioamua kukaa mbali na D, basi tengeneza mahusiano ambayo kwako unahisi ni sahihi kwa sasa hivi, ili kucover nafasi na unaweza ukamsahau D kwa muda.
Sawa. Tutaongea basi hayo mambo.
Basi poa shemlage.
Haya, poa.
Poa baadaye.
Anapenda madem, anapenda kuchiti, anapenda kudandia dandia, jamaa anapenda kiki. Jogoo la Jiji.
Lakini kila nikikwambia unagoma goma. Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Nimekutoa ndani kwa sababu moja tu. Utazame ulimwengu, watazame watu jinsi gani wanavyoishi, na sio kuja kunipangia masharti yako ya kishenzi. Haya ni maisha yangu, sawa? Sasa tu nikupe taarifa kamili, urudi ndani, na ukirudi ndani sitaki kelele zako, na ukiendelea la sivyo nitakugeuza ndondocha. Maisha yako yote utakuwa ndani, mwenda wazimu mkubwa wewe. Haya, ndani. Hem, kwenda ndani, usinitazame mimi, usiniharibie siku yangu, kanivuruga akili zangu. Ndani.